Jiji la Mwanza limeendelea kuwa mfano kwa kupata wageni ndani na nje kwa nchi jirani wanaokuja kujifunza mafanikio yanayotokana na miradi na ubunifu wa miradi tija. Mara hii ni ugeni kutoka Songwe, ambapo timu ya wenyeviti wa halmashauri, wawakilishi wa madiwani pamoja na maafisa mipango wametembelea jiji hili. Eli Rehema Kaya ni afisa habari na mahusiano jiji la Mwanza.
Kwa hiyo baraza letu la madiwani jumla, tuna jumla ya waheshimiwa madiwani 26. Hiyo ni katika sura hii. Lakini jiji la Mwanza lilianzishwa mwaka, ni jiji kongwe kweli kweli, lilianzishwa mwaka 1892 ikiwa ni kama mji mdogo mainly kwa ajili ya biashara ya pamba na vitu kama hivyo, kama ambavyo nilikuonyesha pale kwamba tuna Nyanza Federation wakati ule ikiitwa hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kituo kikubwa kwa ajili ya cotton business. Lakini mwaka 1978 halmashauri yetu ya jiji la Mwanza kwa wakati ule sasa ikapata status, ikapanda cheo, ikapata hadhi ya kuitwa manispaa.
Sehemu ya kwanza ya ziara ni kujionea teknolojia ya utengenezaji barabara kwa njia ya mawe.
Alafu hapo wamepoteza spare ya kamba hapo. Naitwa Ubatizo Japia Msonga, ni makamu mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Songwe. Tunashukuru tunaona hali halisi ya mradi ulivyo. Ni mradi mzuri, lakini pia ambao unaonyesha una miaka mingi bila kufikia hali ya pengine kutaka kupata matengenezo. Kwa mimi nipongeze, lakini pia tungependa tujue tumepata eneo la jiwe kwamba ni sentimita 15 kwa 15. Lakini pia tulitaka tujue kwa kina kwenda chini ni lina sentimita ngapi. Lakini pamoja na hivyo, je, mbunifu au mgunduzi wa teknolojia hii ni nani? Na pengine kama yupo mpaka kwa sasa, ni vizuri pia tungepata kumfahamu, na hatimaye pengine tutakapofikia kwenye teknolojia hii na sisi mara nyingine tunaweza tukamhitaji hata kwa mradi wa kwanza awe kama sehemu ya kutusaidia, alafu baadaye tunaweza sisi tukaendelea.
Malulu Lukenza ni mhandisi wa barabara jiji la Mwanza, anaeleza jinsi muundo wa barabara hizi ulivyo.
Naitwa Malulu Lukenza, ni mhandisi wa barabara jiji la Mwanza. Barabara hii inajengwa, wanavyoanza kujenga, unajenga kama barabara za kawaida. Kwa mfano unatumia changalawe, unatengeneza hilo tuta. Baada ya kutengeneza hilo tuta, mnalishindilia. Baada ya kushindilia, kinachofuata unaleta mchanga, unamwaga mchanga. Baada ya mchanga ndo unaanza kupanga haya mawe. Haya mawe huwa wanachonga watu vibarua. Kwa hiyo ni mojawapo ya ajira katika uchongaji wa mawe haya. Haina utofauti sana. Tofauti inakuja unapomalizia. Haina tofauti na barabara zingine za wote. Kwa hiyo ni nafuu sana. Milioni 500 ambayo ni nusu ya lami kama bilioni 1.
Pia ikawa ni nafasi kwao kuona mipango ya jiji hili kwa malengo ya baadaye, ambapo wanakadiria kupanda katika mapato ya ukusanyaji kutoka mapato yao ya sasa na kukusanya takriban shilingi bilioni 1 kwa mwaka. Hii itafanikiwa tu iwapo miradi bunifu itakamilika. Miradi hiyo ni ujenzi wa uboreshaji wa soko kuu, ujenzi wa stendi mpya ya mabasi, ujenzi wa maegesho ya magari, makusanyo ya ushuru wa magari, soko la Nyegezi, machinjio ya biashara ya nyama na kadhalika.
Itakuwa na sheli ya mafuta. Mnaona hivyo ni vituo vya mafuta. Hapo ni kwa mbele tumetengeneza kwa design hii kwa maana ya samaki wanaopatikana Mwanza.
Na mwisho,
Tunawashukuru kwa mada zilizotolewa, na sisi tunapenda tuseme tunazipokea, tunazichukua na tunakwenda kuzifanyia kazi ili kuongeza tija Kwenye halmashauri zetu, lakini pia na kwenye mkoa wetu wa Songwe.
Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.